Ni mwaka wa 17 sasa tangu maombi hayo kuanza kufanywa kitaifa humu nchini. Lakini je, Wakenya wanayaona yenye umuhimu?
Inahitaji sisi wenyewe kujiombea, kwa sababu nchi yenyewe iko na shida. Wale wanaenda kutuombea ni wale wahusika wakuu katika ile mateso na majaribio iko katika nchi hii.
Kwa vile wale wanaenda kusherekea wakikula lunch ya pesa mingi sana, na kuko na mtu hata kuweka chakula kwa meza awesi, na huyu ndio anahitaji maombi.
Labda ilikuwa ni swala la PR. Swala la PR kwa sababu yani maombi yanatakikana yaambatane na maswala, hasa ikiwa maombi yanategemewa yawe ni msamaha ama watu kuona kama ile thimu iliyozungumzwa kuwa ni thimu ya mwamko mpya, lazima kuwe na kitu ambacho kilikoseka, alafu watu wanakuwa wanatoa toba. Na toba huwa mpaka useme bwana, mimi nilikosea hapa na naomba msamaha wa kitu fulani. Sasa ukishasema kuwa mimi nilikosea na naomba msamaha, sasa yale yanakuwa ni maombi ya toba.
Leo wewe huwezi kuombea mtu we mwenyewe ndani ya nafsi yako huna ile imani iliyosafika dhidi ya Mkenya mwenzako. Leo ufisadi umezagaa, ufisadi umekithiri. Viongozi wale wale asilimia 85 ambao wao ndio wako kiupaumbele kuzungumzia masuala ya maombi, wao ndio wanaangamiza nchi.